Kimsingi mchezo utakuwa mgumu kwa sababu ya ubora wa klabu ya Dodoma Jiji, lakini pia wanacheza nyumbani, wamekuwa wakicheza nyumbani wanakuwa wazuri sana. Kwa hiyo tahadhari zote za kiufundi chini ya Kataraia Majeshi Baba Isaya zimechukuliwa, na sisi tunafahamu tunakwenda kucheza na aina ipi ya timu. Tumejiandaa vizuri. Mchezo wa kwanza kwa maana ya duru la kwanza haukuwa mzuri kwetu, mechi iliisha kwa sare tasa. Tunaamini mapungufu ambayo yalijitokeza kwenye mchezo wa kwanza, technical staff chini ya Baba Isaya wamefanya marekebisho na tuna imani kesho walioko Dodoma watafurahi, lakini lengo mama kwenye huo mchezo sisi ni tumezidia alama tatu. Tunaamini kwa quality tuliyokuwepo nayo, ubora wa benchi yetu la ufundi na maandalizi ambayo uongozi wetu umeyafanya, basi tunaamini alama tatu tutazichukua tunarudi nazo jijini Mwanza. Hiyo maandalizi ambayo tumeyafanya, usajili ambao tumeutumia vizuri kwenye dirisha dogo, na imani kubwa na kila ambacho anakiona kwenye training. Kwa hiyo naamini kama yale ambayo naona kwenye training kwa asilimia kadhaa walau 60 mpaka 70 akaenda kufanyiwa kazi hiyo kesho pale Jamhuri, basi bila shaka yoyote mimi na imani kesho tutapata matokeo mazuri. Kusema hivyo haimaanishi na wachukulia poa Dodoma Jiji, kusema hivyo haimaanishi tunaenda kucheza na timu dhaifu. No, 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 no. Narudia, tunawaheshimu, lakini kwa namna ambavyo tumejiandaa kuelekea kwenye mchezo wa kesho, quality ya wachezaji wetu na ubora wa benchi letu la ufundi, na imani tutafanya vizuri hiyo kesho. Kweli tuko kwenye mazingira mazuri na salama kwa ukubwa wa timu yetu na ukongwe. Sio hata jambo la kuja hapa na kujivunia huko ambako tupo. Kwa hiyo umeniuliza swali la nini tuli au nini kilitufanya tuwe kule ambako tumekuwa mpaka saizi. Mpira una mambo mengi sana. Kuna muda mnaweza mkajiandaa mkahisi mechi itakuwa hivi alafu inakuwa tofauti. Kwa hiyo tuseme tuliteleza kwa changamoto zetu sisi, na michezo mingine ulikuwa ni ubora wa wapinzani. Kwa hiyo hayo mambo mawili ndio yalipelekea tuwe hapa ambapo tupo. Tumeyaona, tumeyasoma, tumeyafanyia kazi. Tuna imani kesho tutafanya vizuri kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. Seme na nirudie kwamba miongoni mwa kauli mbiu ambayo tuko nao kwenye mzunguko wa pili nilisema hatuji kinyonge. Yaani unyonge umeishia mzunguko wa kwanza. Sasa hivi kwa quality ya timu tuliokuwepo nayo, aina wachezaji, hatuna sababu yoyote ya kuwa wanyonge. Kwa hiyo swali ambalo umeniuliza ni kweli, leo muda wowote kuanzia muda huu ambao nazungumza, gari za kutosha zitakuwepo hapa mkoani Dodoma. Mashabiki wa klabu ya Pamba Jiji watakuja kuisupport timu yao. Wana mapenzi mema na timu yao, nimeshaongea nao, wako safarini, wanakuja kuhakikisha kile ambacho tumekuwa tukikifanya wanakiona, na hii furaha ambayo tuna imani tutaipata kesho tunaipata kwa pamoja. Kwa hiyo ni kweli watu wanakuja na Dodoma hapa itafurika mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba ambao watakuja kesho kuja kuisupport timu yao ambao wanaipenda.
Na wasalimu kwa jina la Nishati Safi Cup 2025. Na mpira utatii. Ndiyo, haya ni mashindano ya mpira wa miguu yatakayofanyika mkoa wa Dodoma katika jiji la Dodoma mjini. Mama ya na wilaya ya Mpwapwa. Lengo kuu ikiwa ni kuelimisha jamii juu ya matumizi ya nishati safi na kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan katika ajenda ya nishati safi. Hatukuachi bure. Zawadi mbalimbali zitatolewa kwa washindi. Dodoma, mpo tayari? Nasemaje? Nishati Safi Cup 2025. Sisi na mama! Mashindano haya yataanza March 2025. Imeandaliwa na FDH na kudhaminiwa na Shirika la Madini la Taifa STAMICO. Kupata nafasi ya kuwa mmoja wa wadhamini, piga simu namba 0764495596.